Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Bwana. Natamani tena niongee na ninyi kwa muda mwingine toka tulipoongea nanyi mwaka jana, na tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru wewe ni mwema. Sante Yesu Kristo, wewe ni Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa uzima, wewe ni Mungu mkuu. Umejaa kote kote, na macho yako Mungu yanamwangalia mwema na mbaya. Yesu Kristo, umeupenda ulimwengu. Baba, ninakushukuru kwa muda mwingine tena na mwaka mwingine na mwezi mwingine. Baba, naenda kunena tena na watu wako kwa mara ya pili. Asante Yesu kwa sababu wewe unena mara moja, mara mbili, hata mara tatu. Roho Mtakatifu, nakualika sasa ukawe katikati yetu kwa kipindi hiki ambacho Mungu unaenda kunena na dunia tena. Kwa jina la Yesu Kristo tunajiachilia kwako. Roho Mtakatifu, tunaomba uwepo wako katamalaki mahali hapa. Tembea katikati yetu Bwana, tembea katikati ya dunia, tembea kote kote, ukaseme na watu wako kwa sababu unawapenda. Kwa jina la mwanao Yesu nimeomba, amen. Watumishi wa Mungu, ni mwaka jana nilipopewa unabii na Mungu kwamba nionye dunia itubu, Yesu anarudi baada ya siku 10. Ni watu wengi hawakuelewa, watu wengi, wengine walibeza, wengine walilisikia neno na waliokoka, wengine ule unabii niliotoa mwaka jana tarehe 23 mwezi wa 5 2021, wengi wameokoka kupitia YouTube ya Promover TV. Wengi wameacha njia zao mbaya na sasa wanamtumikia Mungu. Japo wengine hawakuamini. Wengine walisema mama we labda unatafuta sifa tu. Wengine walisema we mama we, yani hamna kitu kama hicho baada ya siku 10. Na nilifafanua nikasema hivi, maana yake ni baada ya muda mchache. Yesu aliniambia nionye dunia, baada ya muda mchache anarudi kuja kulinyakua kanisa, anarudi kuja kuwachukua walio wake, anarudi kuja kuwachukua waliotubu dhambi, anarudi na akasema waonye. Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, kwa sababu ukisoma katika ile Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo hakufa kwa ajili ya wenye haki, hapana. Alikufa kwa ajili ya sisi wenye dhambi, ili atuokoe, atutoe kwenye matope, ili atuokoe, atutakase, atusamee dhambi. Yesu analia mpaka sasa. Siku ile alilia, narudia kusema tena, Yesu bado analia, kwa sababu unapotenda dhambi unamsulubisha mara ya pili. Yesu bado ana maumivu, bado tunamsulubisha Yesu kwa matendo yetu, lakini Yesu huyu huyu bado anaendelea kusema na mimi kwamba endelea kuionya dunia, na ninaendelea kuionya kwa sababu mwingine akaniambia, mama, naona ni kweli ule unabii ulioutoa, kumbe ni kweli, kwa sababu angalia, Mrusi kaanzisha vita. Urusi yuko kwenye Biblia, Mrusi yuko kwenye Biblia. Ni mfalme wa kaskazini ambaye ataanzisha vita. Atakapoanzisha vita, Mrusi atakapoanzisha vita, inawezekana isiishe, ikalipuka vita kuu ya tatu ya dunia. Na NATO atakapoingilia tu, Yesu Kristo anarudi. Wapendwa, tuna muda mchache, tuna muda mdogo. Tubu dhambi, acha dhambi, acha kuua, acha usengenyaji, acha pombe, acha mke wa tano. Mwamini Yesu Kristo aingie katika moyo wako. Nitaenda kusoma neno waraka wa pili wa Petro unasema kwamba mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana mstari wa 21, Petro wa kwanza mstari wa 20 mstari wa 21 anasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Huu unabii niliopewa mimi ni Roho Mtakatifu mwenyewe alishuka, ni Yesu mwenyewe alishuka, yeye ndiye aliyeniongoza kwamba nenda kaionye dunia. Mimi nazidi kuionya dunia. Nilikuwa naangalia clip fulani, watu wanachinjwa vichwa, wanakatwa vichwa, watu wanauawa, Kongo wanauawa, Nigeria wanauawa, sijui wapi wanauawa, Waarabu wanauana. Yesu Kristo amechoka na Mungu amechoka, na Mungu anapochoka huwa analeta hukumu. Mungu ni mvumilivu kwa kila mtu, anakuvumilia, anakuvumilia, anakuvumilia. Anapochoka ndipo kikombe kinapojaa, anapochoka ndipo Mungu wa uvumilivu unapomwisha. Kama nilivyotoa kwenye klipu zingine kwamba hata kipindi cha Nuhu Mungu alitoa onyo, hata kipindi cha Sodoma na Gomora Mungu alitoa onyo. Mungu huwa anatoa onyo kabla ya hukumu. Na unabii upo, unabii wa ubabaishaji, lakini unabii unaotoka kwa Mungu unaingia mpaka kwenye moyo wa mtu. Ninachokusii, acha dhambi. Nitasoma tena hapa Petro hiyo hiyo wa pili mlango wa 3 na mstari wa 8. Biblia inaniambia, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Mstari wa 10. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi, kama siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Bali kwa kuwa vitu vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa kuwa watu wa tabia ya mwenendo mtakatifu na utauwa. Kama ulikuwa haujaokoka, umefika muda wa kuiacha dunia. Narudia tena, mpokee Yesu na kubembeleza kwa moyo wa huruma. Mpokee Yesu. Yesu akiingia atakuwa dereva wako. Hutatamani tamaa nyingine tena za dhambi. Hutatamani kumpiga mke wako, hutatamani kuua, hutatamani sigara, hutatamani pombe. Hii ni sauti ya Mungu inakuita. Anarudi, hatuna muda mchache. Tukimaliza miaka 10, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Tuna muda mchache. Wengine wanasema hamna, mbona wengi walishatabiri kwa mbona anasema hata mwana hajui, hata mwana hajui. Leo huyu mama anasema eti Yesu anarudi. Unajua kikombe kimeshajaa. Mungu ni mvumilivu. Mungu ni mvumilivu, lakini sasa kikombe kimejaa. Hapa kilichopo ni kutubu dhambi. Yaani nazidi kusema hivi, tubuni dhambi, dunia tubu dhambi, Marekani tubuni dhambi, Canada tubuni dhambi, South Africa tubuni dhambi, dunia nzima tubu, acheni dhambi. Yesu Kristo anarudi na amejifunua kila nchi, amejifunua, sio hapa Tanzania tu, kila nchi, kila mkoa, kila nchi amejifunua kwa jinsi yake. Anamtokea mtu, anamwambia nenda kawaambie watubu, narudi, narudi, narudi. Na mimi narudia tena, Yesu Kristo anarudi. Tuna muda mchache, ni kufumba na kufumbua. Kama anasema hivi katika Mathayo, anasema hivi Mathayo 24 mstari wa 34, anasema kwamba kizazi hiki hakitapita, mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Mungu sio muongo. Hivi mlivyoona vita vya Urusi, tegemeeni haya. Bado huyu wa Korea ya Kaskazini na yeye anarusha makombora. Bado wa Marekani na Korea ya Kusini wamerusha.
Hiyo vita ikishaanza, na sasa hivi tayari imeshaanza. Kwa sababu gani? Hata uchumi sasa hivi yani umekuwa ni mgumu, watu wanalalamika, kila kitu kimepanda kwa sababu ya Ukraine na Mrusi. Sasa tegemeeni sasa hata huku itafika, kwa sababu Mungu sio muongo wala yani Mungu huwa hasemi uongo. Akisema amesema, anasema kizazi hiki hakitapita, haya yote yatakuwa yametimia. Narudia kusema hivi, tubuni dhambi. Mungu ni mwenye huruma, ukitubu dhambi atakusamehe. Popote utakaposikia hii sauti, uwe kontinenti gani, mpokee Yesu. Mpokee Yesu, acheni dhambi. Mnaua, acheni kuua. Inanisikitisha, mnakata vichwa vya watu, mnakata viungo vya siri vya watu. Ikufaidie nini upate ulimwengu wote alafu uende jehanamu? Jehanamu ipo na hukumu ipo. Mungu hana upendeleo. Chochote unachokipanda utakivuna. Ukipanda kuua na wewe utauawa kwa upanga. Yesu Kristo anarudi, tubuni dhambi zenu. Naenda kuomba. Baba, ninakushukuru. Message ulionipa nimeirusha tena kwa mwaka huu na mwezi huu. Nimeirusha tena Baba mara ya pili. Wenye masikio Mungu wanaokoka kupitia YouTube. Wenye masikio Mungu wanaokoka kupitia redio. Wenye masikio Mungu wanasikia kupitia mahubiri. Wenye masikio Mungu wanasikia pale unapowatokea na kunena. Baba, tusaidie, isaidie Tanzania, isaidie dunia. Hii vita iliyoanza ni vita ya dunia nzima. Tulilia na korona, sasa hivi tunalia na Mrusi. Yesu Kristo onekana kwa njia ya ajabu. Bwana tusaidie, tutakimbilia wapi? Umesema siku ile jua litatoa mwanga, wala mwezi hautatoa mwanga, nyota za mbinguni zitaanguka. Mwanadamu atakimbilia wapi? Yesu Kristo tusaidie. Hata wale wanaogoma kuokoka sasa waokoe, maana tayari mwaka jana nilinena kwamba unarudi baada ya siku 10. Wakasema siku 10 mama zimepita, wakacheka. Lakini sasa hivi vita imeshaanza. Na umesema katika Mathayo 24 ya kwamba mtakapoona mataifa, taifa linaondoka kupigana na taifa, jueni niko milangoni. Na ukasema habari njema ya itahubiriwa kote kote. Ni kweli sasa hivi unajifunua na tunahubiri kote kote. Ni muda wa kutubu. Yesu Kristo tusaidie. Wasaidie wanaohubiri katika roho na kweli. Wasaidie hata wababaishaji, wasaidie. Nao Mungu wakujue wewe Mungu wa kweli. Ninakushukuru na kukubariki na kukuabudu. Baba, pokea sifa na utukufu. Walio wako unaenda kuwanyakua kwenye moto. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Kwa jina anaitwa Mwinjilisti Rebecca Shumbi Mwangende. Nampenda Yesu, niko Temeke EAGT. Namba yangu ya simu 0764 137 577. Namba yangu ya simu 0764 137 577. Ukitaka maombezi, ukitaka ukiniuliza maswali, tumia namba hiyo utanipata. Mungu awabariki.